Leo basi wanasema jamani, msituhurumie, sisi tuko noma zaidi. Na leo mtazamaji, tutajua unoma wao kwenye Gumzo la Sato. Ni saa thenashara Afrika Mashariki. Mie siku zote ukiniita Frida Mwaka nitaitika. Hii leo mtazamaji, tukiangazia waishio na ulemavu, ila wamesema sisi tunoma. DJ, twende kazi. Ehe, mimi naeka zangu tu kabla DJ Wiwa tupeleke haya. Ikibamba sana wapi nduru? Gumzo la Sato tunayo hatuna? Jamani, karibu tena sana mpenzi mtazamaji. Hii leo ndani ya Gumzo la Sato mambo tunafanya tofauti kidogo. Kama ulivyoona kwamba tumejiingiza ndani ya densi. Siku zote Bikazo tumezoea tu ni ule wimbo unachezwa kule na DJ ambao hatumjui, lakini hii leo tuko na DJ Wiwa.
Leo tuko naye hapa padawan.
Wapi kelele za DJ Wiwa? Na vile pia mtazamaji, tumekuwa na wanadensi hapa jamani. Sijui kama umemuona Sami Brayo akiwa pale chini anapepeta pepeta mpira, anasema mimi usinionee huruma jamani, mimi nipo noma kabisa. Wapi kelele za Sami Brayo? Alafu nilikuwa naye huyu Muhispanyora, ameniambia kwamba yeye anajulikana kama Julio, wala si Julio Supercharge mwenyewe. Mtazamaji, huyu ni dereva asiyeweza kuona, lakini umeona jinsi alivyonengua. Hey jamani, kelele zake zipo wapi? Na kiziba mkonga ndani ya wageni wetu siku zote ni nani mwingine? Bikazo. Na Bikazo, karibu sana pamoja na wageni wetu na kila mtu ambaye amehudhuria, jipigeni makofi. Sasa uko na kelele leo.
Nasikia raha. Nasikia raha. Huyu babu huwa namuona tu katika mitandao, leo tumewaona.
Wiki huu bwana Sami tutamjua.
Anakagua gari leo, nataka unikague sura yangu. Uniambie nina kilo ngapi?
Na wiki iliyopita mlinifukuza ndani ya Gumzo la Sato, mkasema hamunihitaji. Hii leo pia mimi nimemfukuza pacha wangu apotelee mbali, akitaka arudi wiki ijayo, sivyo? Tupige kelele zake. Pacha wangu ana mafua mabaya sana, homa kali imemgonga mpaka hawezi kuzungumza.
Sio sababu.
Umesema sio sababu.
Sio sababu.
Sababu ni gani?
Kwanza alikuwa asikose leo. Alijua tu, lakini tumekusamehe.
Ni kama mna mengi kwa sababu ndio kungwi.
Ugua poa.
Haya, mtazamaji, hii leo tunaangazia swala ambalo mimi nalipenda sana kwa sababu hawa ni watu waishio ulemavu, lakini wamesema jamani, msituhurumie. Huyu bwana Sami Brayo ni mnenguaji aliyemaa miguu, lakini Sami akasema mimi nitapepeta mpira. Kama umemuona katika mitandao ya kijamii pale ndani ya TikTok, anapika ugali, anaendesha gari. Juzi nimemwona akijitosa katika kidimbwi cha maji, yani swimming pool, anaogelea.
Anaogelea.
Mimi Frida mwenyewe woi, ukiniingiza kwa ile maji tu inakuwa tabu lakini ana swim kabisa. Ndio yule pale mtazamaji unamuona ameingia katika gari lake, anaendesha gari na anafika yale maeneo ambayo anafika. Vile vile tuko na huyu Julio Supercharge, ni dereva ambao asiyeweza kuona, lakini akikagua gari atakwambia hii ni Subaru, hii ni BMW, hii ni Range Rover. Jamani, yani kipawa ako nacho, ingawaje ako na ulemavu wa kutoona, lakini anasema mimi naona zaidi ya nyinyi mlio na macho. Na pia tuko naye Winfred Wanjiku, ukipenda pia DJ Wiwa, mtazamaji, aliyepoza mwili, lakini ndo amekuwa DJ wetu hii leo. Ameweka ngoma hapa, tumeburudika. Na leo tunakutayarisha mtazamaji, leo ni siku ya kunengua ndani ya Gumzo la Sato.
Ni kweli. Japo hujaumeka.
Lakini moja kwa moja tu tuingie katika mdahalo wetu. Labda tu tuanze na wewe Sami. Sami is a very good friend of mine by the way. Ni fahari yangu sana kukuona leo umefika ndani ya Gumzo la Sato.
Nashukuru sana.
Unajua watu wanajiuliza maswali mengi sana. Sami, hauna mikono, unapika vipi?
Yeah.
Yani ilikuwa vipi? Ulizaliwa hivi ama ni ajali ambayo uliipata baadaye?
Sawa sawa, asante sana, nimeshukuru kuwa hapa. Sami ni Mkristo ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, ambaye nia yake ni kueneza Injili kwa kupitia mziki na neno la Bwana.
Amina.
Yeah, so
Hey, makofi.
yeah, mimi nimezaliwa vile jinsi nilivyo, lakini maisha ikiwa rahisi. Nikikurudisha nyuma tu kidogo, hospitalini wakati mamangu alinipata.
Naam.
Unajua mama yote anatarajia mtoto, si ndio? Na anatarajia mtoto kwa complete kabisa. So mimi daktari mamangu akanipata, alafu madaktari wakanipeleka kwa mama yangu. Sasa mimi nikiwa pale, mamangu anaambiwa mtoto kuna shida. Mamangu anauliza madaktari, ni shida gani mtoto ameaga ama what kind of problem does my kid have? Alafu nakuwa unwrapped. Mama mzazi anaona Sami ana smile. Anashangaa shida iko wapi? Alafu nikakuwa unwrapped. Akaona kumbe jamaa na mikono na mguu wake iko venye huko. Mamangu acha kulia, akalia. Oh, it was very dark. Pia relatives wakashangaa, what's this? Unajua hakuna, kulikuwa total darkness. Relatives wakapatia mama yangu nguvu, akamwambia usijali, Mungu anajua kwa nini kwa nini.
Ana sababu yake.
Tukazidi tu hivyo, mimi nikiwa mdogo pale, mamangu aka polepole tu siku ziliposonga akitaka kujua vile maisha yangu itakuwa. Nikiwa mdogo pale akaamua siku moja, mbona nisipeleke Sami shule? As much as bado I'm trying to heal, bado najaribu kupona, wacha nijaribu tu nipeleke shule, maybe shule special. Relatives wangu wakaambia mama Sami, mbona usijaribu kupeleka kindergarten ambayo ni normal? Kwa hivyo ningetaka muelewe, mimi sijasomea any special school. Nimesomea normal school since kindergarten.
Amen.
Yeah, kindergarten.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa vipi labda ukiwa shuleni wenzako wako wanakuona uko tofauti ama wewe mwenyewe kwanza kabisa ulijiona uko tofauti na wengine?
Yeah. Wacha nikwambie kitu Frida, mimi sijaijiona tofauti, ni society ilikuwa inatuma nijifeel niko tofauti. I never saw myself any different. Ni watu barabarani wakipita walikuwa wanasema yule kijana ana mikono. Sasa nikirudi nyumbani nilikuwa nalia, naambia mama yangu, mbona watu huko nje wananiambia mbona sina mikono?
Hauna mikono.
So nalia, nalia, mama yangu ananiambia watasema mchana usiku hata
Watalala. Ah, ni kazi. Hebu wapatie huo wimbo. Wapatie. Watasema mchana usiku watalala.
Usiku
Wacha waseme.
wacha waseme leo ni kunengua.
Ah, jamani. Leo ni kunengua. Hata tarab tuteke DJ Wiwa.
Santa niko tayari.
Ndio historia yake kidogo tu kwa kiduchu. Huyo ni Sami Brayo.
Yeah.
Lakini mtazamaji, kabla tujachukua mapumziko mafupi, tumsikie DJ Wiwa mrembo zaidi, na ni kama leo tumepangana tuvae rangi ya machungwa. DJ Wiwa, ulizaliwa hivi ama ni hali ambayo ilikuja baadaye, imekuwa vipi? Hebu tuambie.
Nilizaliwa hivi
Kutoka siku ya kwanza.
kutoka siku ya kwanza.
Naam.
Yeah. Maisha yangu yote nimeishi ulemavu.
Maisha yangu yote nimeishi mlemavu.
Yeah.
Na imekuwa vipi
Kuna changamoto, kuna changamoto.
changamoto? Naam.
Yeah. Lakini niko sawa.
Uko sawa kabisa na unapendeza, we ni mrembo. Hey! Kuna watu wako single hapa. Kwanza ni kama tutakupatia yule amevaa orange. Tuwafunganishe tu. Sasa mtazamaji, najua mwelekezi anasema tuelekee mapumzikoni, lakini kwa sekunde moja tu tusikie tu sauti ya Julio. Unajua Julio, hey, mi mara ya kwanza kuona video zako kukagua gari niliona ni kama kidogo unatudanganya, kwa sababu ukiletewa gari unasema kwamba hii gari unaipatia specs zake, na watu wanashangaa vipi huyu bingwa haoni. Ninachokifahamu ni kwamba haukuzaliwa hivyo.
Sikuzaliwa hivi.
Naam.
Na kama wenzangu, mimi nilizaliwa nikiona, na venye watu husema sijui lightning haiwezi gonga mahali mara mbili. So kwangu iligonga mara mbili, lakini ilikuwa inakuja kuzima stima. So nilipotea macho mara ya kwanza nikiwa 10 years. Nikapelekwa a special school, nilipelekwa Thika Primary School for the Blind. Macho ikaanza kurudi but haikurudi kabisa.
Ile kabisa.
Ilirudi nilikuwa naona kioo kidogo ya kuombaomba. Alafu nikakuwa severely low vision, nikapotea mara ya pili 2019.
Na labda madaktari walisema tatizo hasa lilikuwa ni lipi? Labda ni kuchelewa kwenda hospitalini ama ulikuwa unasikia vipi ndio uje upoteze macho kabisa?
Kuona.
Oh, so Pale mwanzoni wako wanajua shida ni nini, kwa sababu ukiangalia macho yangu unaweza fikiria naona, na that's why most people hata wanasemanga huyu jamaa anatudanganya,
Naam.
Anadanganya.
macho yake iko sawa. Shida yangu ya macho iko nyuma ya macho.
Aha.
So hata ile time nilikuwa napelekwa Kikuyu eye unit, hawakuwa na teknolojia yenye ingeweza kugundua shida iko nyuma.
Wanaweza ona.
So wao walikuwa wanaangalia macho, jicho lenyewe. Macho yangu ukiangalia pupil, uangalie cornea, everything on the outside iko intact.
Iko sawa.
Actually watu niambia macho yako hata ni rembo kuliko watu wengine wenye. Oh, pole.
Sana. Sana jamani.
So baadaye ndio kulikuwa na specialist wenye wamebunia kuangalia nyuma ya macho na hao ndio waliona shida. So mine is a medical condition na niko na two conditions in one. So kuna condition inaitwa maculopathy, which is caused by a scar on the retina inaitwa macula, and then kuna ingine sasa sasa ndio the problem inaitwa retinitis pigmentosa. So hiyo ndio ina cause sasa, it's a genetic problem.
Ah, it's a genetic problem. Na wewe ni mcheshi, mara nyingi sana huwa unatuchekesha sana.
Ani Brian nichekesha.
Na mtazamaji, zimekatika ngapi pale? Dakika 18. Nachukua mapumziko mafupi kidogo, lakini nikirudi tunaingia kimasomaso ndani kabisa kujua jamani wanaishi vipi, society imewabeba vipi, na pia katika masuala ya mahaba, si ndio? Muhimu sana tujue kama wako na watu.
Tena sana.
Brian, nakuona vile unaniangalia. Tunachukua mapumziko mafupi. DJ wewe jibambe tu, jibambe tu tukiendelea. DJ, karibu.
Unatunyima utamu.
Tuwapigeni makofi jamani. Hey. Yaani leo inaleta raha sana hasa kwangu mimi na Bikazo kwa sababu tunajihisi kana kwamba tushafika nyumbani, tupo harusini.
Kwetu TZ.
Pacha wangu tafuta mke jamani, tuje harusini.
Watuchelewesha.
Lakini karibuni sana. Kabla hatujachukua mapumziko mafupi, ilikuwa tumesikia tu kwa kiduchu kuhusiana na haya maisha ya Julio, Wilfred pamoja na Sami. Na labda nikurudi kwako Julio, ulijua vipi kwamba uko na talanta na kipawa cha kukagua gari?
Talanta yangu ya kukagua magari ilikuja baadaye, but nikiwa mdogo nakumbuka wakati nilikuwa naona, nilikuwa napenda kuchora magari sana. Nakumbuka kuna time nilipatiwa punishment juu nilikuwa sijafanya assignment. Monday imefika, naitishwa kitabu na kenye nimeandika kwa kitabu ni kuchora, nilikuwa nimechora. Nilikuwa nimepatana na Muso nikienda shule.
Oh.
So Muso zilikuwa rare sana in the 90s. So mimi nilikuwa like yes, naumia juu nimepiga magoti kwenye karatasi langu lenye nimechorea gari, lakini nafurahia nimepiga magoti kazi yangu.
Naam.
Oh.
So love yangu ya magari nilikuja nikakuwa frustrated sana nilipotea macho juu mimi nilikuwa nataka kuendesha gari, nilikuwa nataka kukuwa na associated tu na magari. But later on sasa in life, nikiingia university ndo nikaanza kujiuliza maswali, mbona nilisimamisha maisha yangu kwa vitu ambavyo navipenda kwa sababu ya kufikiria siwezi. So hapo ndo nikaanza kuchomoa one talent by one. So nilianza kwa kutoa spoken word, nilikuwa nafanya poetry nikasimama.
Aha.
So nilianza kutoa spoken word, nikaanza kwenda kwa dance, nikaenda kwa magari.
Naam.
Na magari nilianza kuendesha motorbike, then nikasema naweza anza kuendesha gari. And then hiyo time sikuwa nimeanza kufikiria naweza anza ku review magari. So nilikuwa tu na consume a lot of knowledge about cars.
Na unaendesha vipi kaka barabarani, unaona vipi?
Siendi barabara za kawaida.
Oh.
Najua nimeripotiwa mara mingi sana. Siendi barabara ya kawaida, naenda kwa barabara zenye hazina congestion kwa sababu ya safety yangu na other drivers na pedestrians.
Naam.
Na pia lazima nikuwe na mtu wa kunieleza
Waku direct.
Ah.
kuja pande hii, enda pande ile.
Okay.
Yeah. Kuna time tulikuwa na my cousin, tulikuwa barabara hizo za ushago, unajua zina magari mingi.
Aha. Naam.
So kidogo kidogo akasahau kuniambia piga left, alichukua simu tu kwa brief, tukajipata kwa shamba yenyewe.
Okay.
Lakini pole sana mwenye tulilalisha rows kama tano za mahindi, lakini ni sawa.
Za mahindi. Lakini walielewa.
Lakini sikupenda kwako.
Ehe.
No maize was harmed.
No maize.
Neither were you harmed. Na Bikazo, kidogo tu nikulete kwa kiduchu tu. Umeona talanta hapa.
Tena nzuri sana.
Mimi kwanza kupepeta mpira siwezi yani.
Tena nzuri sana.
Tena nitaijaribu, kila mtu hapa leo mmoja wenu atapiga DJ ndio mjue kwamba usione mtu anaishi na ulemavu uone ni kama ana shida fulani. Bikazo, nasemaje?
Lakini mbona tuite ulemavu?
Ni waishio nao.
Wacha tuseme tu haya ni maumbile.
Naam.
Kwa sababu hata mimi sikujiumba mwenyewe. Wewe hukujiumba mwenyewe. Kila mmoja angekuwa anaambiwa basi andika vile utakavyorudi, hatungeandika.
Naam.
Kwa hivyo kazi ya Mungu siku zote mimi husema haina makosa. Wacha aliyeaga hata aliye hai. Kazi ya Mungu haina makosa. Jambo ambalo nataka kuliweka wazi ni kwamba usijidharau. Ati watanionaje, nitabebwaje? Sisi sote tu wa Mungu. Na Mungu aliyempa macho yule alikuwa na sababu kwa nini hakumpa macho huyu. Na ndio maana kila mmoja aliyezaliwa, mbali na kununua vitabu, elimu, akili tuko nayo wenyewe. Na kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya hii ardhi, chini ya mbingu, ana talanta. Unaweza kuwa huna mikono lakini kuna kitu utakifanya kama vile unavyofanya saa hii. Umetufanya mpaka sote tumeburudika. Kweli? Sasa wewe unajiona ati wewe ni mlemavu, si tunaona wewe unafanya jambo la maana, kwa sababu wengi ambao wana mikono wana miguu hawajui kupeleka gari.
Bingwa tena sana.
Babu, wewe unapeleka gari. Tusijibebe ni kana kwamba Mungu hajui kwa nini tuko hapa. Hata huyu saa hii anasema alizaliwa akiona, si ndio? Saa hii haoni, lakini chenye anakifanya sidhani kama angekuwa anaona angekifanya. Mungu hukupa kitu kwa sababu ya kitu. Kwa hivyo tusikae tukisema yule nimemdharau. Hapana. Kila mmoja amepewa akili. Tajiri na maskini tumetofautiana tu akili. Anapangaje maskini na tajiri anapanga vipi? Kwa hivyo mahali ulipo simama kama wewe. Biblia inasema we are fearful and wonderful made.
And wonderfully made.
Kwa hivyo usijibebe ati mimi sina maana, mimi nitabebwa vipi? Kila mmoja ana sehemu yake katika jamii chini ya hili jua.
Haya. Wacha tumsikie dadake Winfred. Karibu sana. Mnafanana sana.
Asante, nashukuru.
Wewe ni dadake mkubwa, dadake mdogo?
Mi ni dadake mkubwa. Yes.
Sasa alipozaliwa Winfred ilikuwa vipi kwenu, mlimpokea vipi nyinyi?
Mi nilikuwa tu nyumbani nimetulia, mamangu akaja na mtoto. Nikajua basi nikaambiwa ni wetu. Kitu nakumbuka ni ati kila mtu alikuwa anataka kujua huyu mtoto ama ameanza mikono imekuwa nyepesi. Sikuwahi gundua ako na tashwishi yoyote ama ako tofauti. Lakini huko nje nikicheza, marafiki wa mamangu wananiuliza, mtoto wenyu mikono imekuwa nyepesi. Ndo naenda naangalia. Sasa mi nikaona mamangu kuna vile anammassage.
Anamkanda.
Naona anamkanda polepole. Baadaye naenda namkanda vizuri.
Unashindwa mama na mpango gani?
Unafanya hivi tu once. Shida inaisha. Lakini haikuisha.
Na.
Yes, so ilikuwa uchungu. Hata wa leo, hapo ndo hata wa leo nikimpaka mafuta anasikia uchungu. Juu mikono yangu ilishazoea, nilimkanda na nguvu mtoto wa watu. Aliumia.
Kwa hivyo hapa tukizungumza naye nimeona kwamba unajaribu kutafsiri anachokisema. Ina maana kwamba siku zote anakokwenda mnaenda pamoja?
Si kila mahali. Akienda kazini tutaenda na yeye. Pengine nikienda kanisani atanifata, lakini kwa kawaida kasi mambo na kazi, kila mtu abebe mzigo wake.
Na watu wanasema kwamba nyinyi mko na ukaribu sana. Hata hapa tulipoingia mko na stori zenu tu pale. Tunataka tucheke na nyinyi lakini ni kama hatuelewi, kuna coded language. Ni kipi ambacho kimewafanya mkakuwa na ukaribu sana?
Ile kitu imetufanya tukakuwa na ukaribu ni ati ile siku mamangu hivi alikuja amebeba mtoto.
Naam.
Sikuulizwa nataka kusaidia kumlea mtoto ama hapana. Niliambiwa tuendelee, ndiye mkubwa. Sasa ikakuwa huyu mtoto anahitaji kukula, mimi ndiye mkubwa, mpe.
Mko nyinyi wawili?
Kuna wengine.
Aha.
Lakini mamangu alikuwa na watoto wawili, wale watoka nitoke, wamefuatana karibu. Sasa mama akilisha mmoja na lishe huyu mwingine. Sasa ikakuwa iko hivyo kwa muda mrefu sana. So wakati DJ Wiwa, wakati watoto walikuwa wanatembea, yeye hakutembea wakati wa hiyo milestone, hakuvuka. Kwa hivyo huyu mkubwa wake akienda kucheza, anataka kwenda kucheza na Wiwa.
Naam.
Mimi ndiye mkubwa wao, kwa hivyo nambebea Wiwa waende wakacheze. So kwanzia nilikuweko, niko tuko tu, ukiniona utamuona, hayuko mbali, ukimuona
Na inafurahisha Wiwa.
sasa ikakuwa kuna vitu atasema na nitaelewa kivyangu, ninajua hii ni ya kuelezea watu ama hii ni yangu na yeye, na hiyo ndio iko kwa wingi.
Ehe. Na utaelewa lugha yake na Ehe. Hebu tumsikize Wiwa, nini kilifanya mami ukatamani kuwa DJ? Oh. Aha. Oh. Ehe, mamake ndo alitaka akuwe DJ. Ah, kwa nini mama? Mama pia ni DJ. Aha.
Haya, Wiwa, wakati Wiwa alikuwa anakuwa, mama yetu alipenda kusikiza mziki.
Mhm. Naam.
Sasa Wiwa alikuwa haongei na hatembei.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo alikuwa anawekwa kwa kibox fulani kwa duka.
Mm.
Mama yetu alikuwa na duka. Kwa hivyo alikuwa anawekwa kwa kibox na music inacheza.
Mm. Mm.
Sasa ni kwa music, kusikiza muziki ndo Wiwa aliweza kuimba na kujaribu kuimba.
Mm.
Juu amesikia hiyo wimbo sana, hivyo ndivyo Wiwa alikuja kujua kuongea.
Mm.
Alafu wakati alianza kutembea, Wiwa alianza akiwa kitu miaka 4.
Naam.
Na ilikuwa miujiza. Juu alirusha miguu juu, akasimama akakimbia.
Ala.
Sasa Wiwa
Hey, wow. Inaitwa miujiza.
ilikuwa miujiza na nilishuhudia.
Naam.
Nilishuhudia, nilikuweko. Na alirusha miguu juu akakimbia kufuata wenzake.
Mhm. Mm.
Mama yetu akaona amekimbia. Sasa shida ikakuwa haezi tembea.
Mm.
Ni akitoka hapa kwenda pale ni mbio.
Nikikimbia.
Ni mbio. Kwa hivyo muziki ukakuja kumsaidia ili unamfundisha kudance, akakuwa akatulia, akaweza kwenda mguu moja baada ya mwingine.
Eh. Aha.
Sasa unaona kutoka hapo Wiwa amegrow, amekuwa akipenda muziki.
Ah. Mpaka akaingia sasa shule ya kusoma.
Akaingia shule, ndio mama yetu akaona DJ TV, akasema hizi vitu huyu mtu anafanya na mikono, msichana wangu anaweza fanya na miguu.
Ah. Aha. Ah. Na miguu.
Juu anapika na miguu, anaosha nyumba na miguu, anafua na miguu.
Ah, kumaanisha mikono bado haijapata ile nguvu, haiwezi.
Haikuwahi.
Wiwa, kwa haraka upesi, your favorite song kabisa ni gani? Ndio utupeleke nao mapumzikoni, alafu tutarudi bado nayo. Unapenda bongo, unapenda gospel, unapenda nini?
Anapenda BN.
B?
BN ngoma za BN.
BN. Oh, BN. Oh, hata sisi tunapenda BN. All right, tutarudi na Sami, lakini kwa sasa tuende na BN. Ehe. Aha. Bikazo ndio. Hebu amkeni jamani. Ah, wewe. Ehe, oh, naambia niamke alafu mwenyewe ninasimama. Mnakaa.
Oh, yeah, kutoka alo. Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015, kibaridi cha asubuhi, kijua fani sio kikali saa 5. Oh, Nairobi 2015, nikamchagua yeye katikati ya wenzake watano. Ah, nikamuomba kaniomba namba, moyoni mwangu nikampa moja. She's my
Leo ni kama director atatupatia extension. Tukimaliza Gumzo la Sato kujimwaya mwaya tena kujiachilia, si ndio? Na tuko na chai na maandazi.
Ne aibu ndogo, aibu
Ama kwani watu jumwagana nini? Ah, jamani, karibuni sana mtazamaji ndani ya Gumzo la Sato. Mpaka Bikazo, shikilia kengele yako jamani.
yangu leo.
Leo mpaka tunataka kujua hata katika mitandao ya kijamii, je, waishio na ulemavu wanafaa wahurumiwe ama vipi? Kwa sababu walio ndani ya studio wamesema wao hawataki kuhurumiwa. Changia usikike. Je, watu waishio na ulemavu wanafaa wahurumiwe au la? Nakumbuka pia mtazamaji, tuko na neno la gumzo na sijui kama lipo tayari. Neno la gumzo lipo na nataka muniambie jamani, fifili, fifili, naam, fifili inamaanisha nini? Fifili inamaanisha nini? Ndilo neno la gumzo. Lakini kwa sasa tuchukue ujumbe mmoja tu tusikie wananchi wana lipi la kusema katika mtandao wetu wa WhatsApp. Mwelekezi tuko na nani? Aha, amenijuza kwamba jumbe zinaingia, ataziandaa alafu utazisoma baadaye. Turudi kwako Sami. Ndio hiyo jumbe inasema kwamba wao My favorite show, Gumzo La Sato. Good evening to all of you. Happy to see you guys. Jamani, Brayo and Julio and DJ Wiwa is also doing a great job. A true definition that disability is not inability. They are making the society appreciate them. And this is your girl from Nakuru, anajulikana kama Faith Chege, anasema msalimie sana Bikazo.
Nimesalimika, nimesalimika mtoto we, nakupenda sana. Nampenda.
Haya basi, Sami, umesema kwamba wewe unahubiri Injili, lakini kuna mambo mengi sana ambayo tunayaona katika mitandao unayoyafanya katika kukua kwako.
Yes. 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 Yeah.
Sasa pale umekuwa mtu mzima, umeanza kujiona, ukajua kwamba unaweza kufanya hili, hili huwezi. Ni changamoto gani kubwa sana ambayo umepitia?
Mi changamoto nimepitia mingi sana. If I can just mention kama using public means of transport. Unajua mtu ako differently, ako disability, unajua sawa mtu kama singe kupanda matatu. Unajua, and we know how it is in our system. Unaelewa? Hata wengine wanaweza fikiria ni kujifanya unajifanya ama unajaribu kuigiza ndio uingie. Unajua, vitu kama hizo nimepitia. Mimi uchora na
Yeah, wacha tuone mchoro jamani. Nikazo shikilia hapo.
Wow, makofi kwake, ama mna wivu?
nashukuru sana. Hii ni kazi ambayo
Hii ni kazi ya Sami.
nimefanya na mguu.
Naam.
So ile changamoto ambayo mimi hupitia, mimi huwa na quote bei kwa mtu. Namwambia hii picha nimefanya na mguu, tuna agree. Alafu asema hiyo yote. Sasa namuuliza, imagine hii yote nimefanya na mguu, so appreciate msanii tafadhali tu.
Changamoto.
So naweza sema bado ile art haijakuwa appreciated sana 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 kwa watu ambao kuna disability, lakini najua tutasukuma kabisa mpaka.
Naam. Hebu tueleze hii michoro. Namwona hapa kuna zebra na wajua kila wanasema wachoraji, kila mchoraji ako na anajua anachokichora na kinachomaanisha kwake.
Yeah, and yes. Kabisa, kabisa. Yes.
Sasa picha kama hii ni kipi ambacho kilikuhimiza?
First of all, mi uko inspired by different things because I'm an artist. Nakuwa inspired by nature, kwa saa ingine inspired by emotions. Sasa hii ilikuwa nilikuwa inspired by nature. Na ukiona hizi hapa kuna zebra mbili, inamaanisha aje? We need kila mtu kuna interpretation yake kwa art.
Naam.
Lakini mimi nikiweza ulizwa personally, naweza sema we need to be together.
Naam.
Unajua tunafaa tushirikiane pamoja kwa sababu kama ile mti inasimamia, so unaona mti kama ni shade. So na ziko under, ni kama ziko under shade.
Yes.
So kuna Mwenyezi Mungu ambaye anatulinda tukiwa pamoja.
Tuko pamoja.
Lazima we need to have unity.
Amen, amen.
Unajua.
Ehe. Nayo hii?
Haya, hii ya Bikazo Lofti na mwaka.
Hii ni culture pia. Mi hupenda sana ku appreciate the culture that we live in.
No.
Napenda sana mambo cultural Masai. I love culture so much. Hii hata sikuangalia mahali. I was just sitting down siku moja pale, nikachukua paint na brush nikasema let me just start painting something. Nikaanza tu pole pole, nikashika, mimi shika brush na mguu, this left leg nashika, alafu naanza kupaint hapo pole pole.
Naam.
I usually take approximately 2 weeks kufanya art zangu.
2 weeks.
2 weeks. So hata naambianga mtu kama ana order anipatie at least 2 weeks.
Na unachora pia watu?
I also do portraits.
Aha.
Nafanya pia portraits.
Nachora yangu sahi.
Yeah.
Na labda imekuletea hela?
Naweza sema nashukuru kwa sababu kuna clients ambao huwa wana request for my art, ambao wananipigia, umeona kwa mtandao wananiambia sana.
Naam. Aha. Tunaona unapika mayai pale.
Yeah, napika mayai.
Aha.
That's what I do.
Naam.
As much as I have a disability, nimejaribu sana kuwa independent. Unajua, mimi nikikupatia story yangu kidogo, kuna wakati ambao nikiwa mdogo, mamangu alikuwa ananiacha kwa nyumba. So unajua venye niko, sema mamangu sasa nikubali, ile story yangu nikuambia siku zimesonga nikubali. Sasa vile ambavyo amenikubali, sasa nikiwa pale kwa nyumba alikuwa anaenda kazini, alafu anaacha thermos na ambayo iko na chai na mkate. So sasa mtu mwingine akikuja atajiuliza mbona hukumwacha kama umewekea alafu uende kazini.
Kumwekea.
Yaani mama yangu mzazi ni kama alitupa kwa deep end. Alafu mimi nikaweza my mom believed in me so much ambapo yani hadi mimi saa ingine nakaa hivi nasema wa mimi hadi nikwambia mimi nimetumwa kwa duka venye niko. Unaona venye niko? Nimetumwa dukani. Nilikuwa nawekwa mkoba kwa shingo. Naambiwa nimekutuma pale lakini nitakuangalia. So mamangu anatoka nje ya gate anaona kijana jamaa anatembea.
Alijenga ule ujasiri ndani yako.
Alijenga ujasiri ndani yangu as a person with disability. Lakini pia nikiwaambia kitu, mimi unajua nimekataliwa na shule kadhaa. Acha niwaambie ukweli. Yeah, before walikubali. Hata hizo shule normal nawaambia nimesoma, walinikataa mara ya kwanza. Because of my condition, sasa atakopaje? Ataongea ata how will his life be in school?
Kwa sababu hata mimi nafikiria pia hata katika masuala tu ya kawaida kama kuoga inakuwa vipi?
Yeah. Okay, mi nimejifunza sana kuwa independent. However, like in high school I had to introduce a PA. PA ni personal assistant ambaye sasa alikuwa na kunisaidia some extra things ambazo singeweza kufanya, unajua.
Pale.
Naam.
Lakini primary school wanafunzi walikuwa wanajitolea kunisaidia. Imagine Kuna mmoja alikuwa wa lunch, mwingine wa kutoa mkoba kutoa kitabu kwa mkoba.
Wow.
Naam.
Yaani watu walinipenda sana mpaka wakaamua tu wenyewe, Sami wewe ni kama tu sisi.
Naam.
Wacha tusikutenge.
Ehe. Unajua, nikiangalia huu mchoro wako na tutazunguka kwa wote, huu ni mchoro ambao umesema kwamba ni vizuri watu wawe wawili na watu wasaidiane, si ndio Bikazo?
Oh.
Wamesema watu wasaidiane na
Eh? Ah, si amesema hivyo.
ashajijazia.
Lakini wewe huoni kwamba hii zebra inabusu hiyo nyingine?
Lakini nikianzia hapo pa wawili wawili, manake walikuwa wataka hivyo.
Sasa umechukua
Babu yangu, wajukuu wangu nawapenda sana. Na hivyo hivyo mlivyo ndivyo hivyo Mungu alikuwa anataka. Sasa na changamoto kweli ziko, manake hata mimi najiuliza maswali, sijui kama akiumwa, manake sisi tukiumwa na tumbo paka tufinye tumbo, lakini Mungu anakupea neema.
Kabisa.
Kama vile kuogelea, kuna siku uliogelea ukanifanya mimi sihemi, nataka utoke tu ndani ya maji, atatokaje huyu, atatoka mpaka ulipotoka na mimi oh. Yaani mpaka naongea badala ni type, mimi naongea si uache kuogelea badala ni type. Yaani na kuonea huruma, kumbe nafanya makosa. Hamstahili, hawastahili kuonewa huruma, wanastahili kupewa morali.
Ila kuna mahali unaelekea, nataka ufike.
Sasa manake hapa kwa sababu sasa hii naweza sema namuonea na wewe babu uko sawa kabisa, manake hata kwa mistari ya kutongoza naona uko sawa, manake unaongea vizuri babu.
Kabisa.
Je, una
Jamaa hatari.
Ni kama mnasaidiana.
Huyu jamaa hatari.
unajua mimi nilipoingia hapa kusema ukweli, sijui kama umenotice, nimekupatia mkono, si ndio?
Kabisa.
Lakini mimi sikuwa sikuwa nimeona na siko ubaya. Sasa vile alivyonifanyia hivi ndio ikabidi nipeleke, sikuona.
Aha.
Huyu sasa nikamfanyia hivi, maana naona ananiangalia. Na hata ukija kwa sahihi hutaweza kusema huyu ni kipofu, kusema ukweli kabisa. Lakini hayo yote tisa, si hata mwatongoza pia, maana hivyo ulivyo huna tofauti babu. Hata huyu dadangu huyu hana tofauti, si bado pia yeye atongozwa ama atongozwi? Si watongozwa nani dadangu? Tena mtoto bwana, hata ukisema ni mkikuu rongo, mtoto na zigwembe bwana.
Kuna foleni.
Kweli Mungu anaumba jamani, Mungu anaumba.
Sasa land. Uliza hilo swali. Uliza.
Wewe ndio uko kwa mada.
Uliza Sami moja kwa moja. Dating life imekuwa vipi?
Nini hiyo? Dating life. Okay, ni swali mzuri. Mi husema hivi. First of all, mi wana believe God's time is always the best. Yeah, wakati wa Mungu kila wakati ni wakati mwema.
Mimi sikatai babu na kukata
Yes.
Ngoja ajibu, ngoja ajibu.
kalima. Mimi unajua
Ah, Bikazo, ngoja ajibu.
Lakini ni jambo pia ambalo angalia, unajua, kwa sababu pia Mungu amesema we have to marry. Unajua, we have to marry, yeah.
Na ni tamanio lako.
Definitely, unajua. Mi angalia huyu Mwingereza anaitwa Nick Vujicic. Ule jamaa na mikono kabisa
Yes.
hana kabisa,
na
Na kuna
lakini
yeah.
familia.
naye familia vizuri sana.
Lakini yeye akona familia na akona hadi watoto. Definitely, kumaanisha aje? It's possible.
Swali langu ni ushawaitongoza?
So umejaribu kwa
Mimi
Unanizungusha hapa.
kujibu yes or no. Like kusema kweli, kwa sana na focus on building my brand, lakini
Ule ni
Mchezo wa town.
ona mpaka nani nakucheka.
lakini on my DMs na receive a lot. Na receive sana.
So wataka kumaanisha kwamba Bikazo, ngoja, hujawahi kuwa katika mahusiano
Kwani haswa wewe?
Mimi. Au ile tu urafiki. Friendship, unajua ile ya
ama wanaogopa?
Friendship hiyo si nini,
friendship.
Beyond.
hata mimi si ni rafiki yangu.
Yeah, definitely.
Lakini kuna ile ya babu shavu.
Sasa kile ambacho nasema
Hatari.
so
Atombe kama ametuma fare.
on my DMs I receive so much by the on a serious note, na kuna ambao hata wengine wanataka tuende, wanataka sometimes we meet hata
Wamekula fare.
Wasipoto, lakini
Kwa hivyo lakini bado. Haya, Julio.
not yet.
Eh?
Julio na wewe kwanza, wewe ni mhandi, wacha nikwambie.
Mimi sijaona kwanza.
Ama unawashika hivi sura alafu unaona yani, oh, ni
Eh? Hiyo ni mstari pia unajua.
Oh.
mistari. So, kwa mfano sasa mimi ukinishika hivi unaweza sema nini kwa mwanadamu? Maanake kwa gari unasema hii ni Range Rover, hii ni Prado.
Sasa unajua pia binadamu ni kama magari. Kuna Lamborghini.
Oh, sasa hii.
Ngoja tuone.
Ah, Ferrari.
Kama ile
Oh, madam.
Jamani, wapi kengele?
Niko na raha manake unajua kesho ni birthday yangu.
Haya.
Oh, kabisa.
Abiria babu, ushanitabiria kengele ndio hiyo.
Haya jamani, Julio bado hujajibu swali kwa haraka upesi. Umekuwa naye ama bado?
Nimeenda ma blind dates. Unaona? Literally blind dates.
Lakini babu unajisikia.
Ngoja kwanza,
Sasa lakini unajua saa kumuona nini, like sasa sema naona mtu, unaona?
Lakini unashika kama vile mimi ulivyonishika.
Oh yeah. Sasa
Umevunjwa moyo.
Mbaya sana. Hii.
Sasa alikuvunja na nini jamani?
Nimeonyeshwa dust bila kuona.
Ha. Sasa ulijuaje anakuonyesha we babu mbea?
Unaona? Nilinusa.
Kwani pua nao tena nusa?
Haya. Ngoja jamani, hii gumzo Bikazo tutakutoa nje tukufukuze kama pacha yetu.
Ah, urongo.
Tulieni jamani.
Haya.
Tunataka mtazamaji pia asikie. Kwa hivyo
I think for me, dating life nimeenda through all the stages. Nimedate, nimeundatiwa. Kuna time niliendanga date, dem akakuja, hakuwa anajua sioni, alikuwa ameona tu picha yangu. So alikuwa ameambia best yake nipatie namba yake.
Oh. Oh.
So best yangu akaniuliza ni vizuri nimwambie uone, nikamwambia hiyo kama hajagundua bado, wacha ijitokeze.
Hajajua. Yes.
So mimi alinipata pale nishafika kwenye date. Sasa nilikuwa nishakunja macho yangu.
Oh.
So akinipatia menu nikaeka upside down. Na mimi sijui.
Oh.
So najaribu kuwa pia ni kama naona. So nimeangalia niko serious, kumbe iko upside down.
Ah.
Alafu kidogo akaniambia, hey, kwa niingia hapa hujaniangalia kwa macho. Either uko shy ama wewe ni snob. Ama umetumia mambo.
Umevuta.
So kidogo kidogo nikabidi tu nime come out clean. Akaniambia yeye haoni tukienda mahali.
Basi alikuacha mtoto mzuri, mtoto handsome.
Okay. Sana. Na atatuambia mengi tu wote.
Kwani mapenzi ni nini kwanza?
Kidogo pia tumsikie Wiwa kwa sababu hatujafika kwa.
Wanasema
Wiwa, hiyo ndio story na kungojea. Tupe chai.
So Wiwa, Umedate?
Na nikacha.
Oh, wewe ndio ukamwacha?
Yeah.
Kwa nini?
Yeah, anajitolea kunipenda.
Alikwambia nini? Alikwambia?
Alimwambia amejitolea kumpenda.
Anajitolea.
Oh, hawezi jitolea kumpenda.
Huwezi jitolea kumpenda.
Oh. Ah, usijali, usijali mama, usijali.
Okay, mtazamaji, ndizo baadhi ya tu zile changamoto ambazo wanapitia, lakini bila shaka tutarudi na mengi zaidi.
Wa?
Kwa sasa turuhusu tuchukue mapumziko ya kufanya habari na kusoma habari za NTV Weekend katika awamu yetu ya pili. Sasa tutarudi tusikie mengi mengi zaidi, na kama kawaida tuko naye DJ Wiwa atatuachilia mziki wake, na tukirudi mtazamaji, pia wewe nitasoma jumbe zako. Kumbuka kuna neno la gumzo fifili, utuambie inamaanisha nini. Gumzo hoye! Haya, twende kazi sasa.
Aya DJ, tupe ngoma DJ.
DJ.
Nimekuchagua wewe.
Aibu kwa kila linalonifika, maana kukosea ni wajibu. Mola ameshaandika na sianguki. Mimi nimechaguliwa, namtegemea hachoki, hajawahi kupitiwa. Mnavyotuma vijue ndo vinanikuza, vinanipa ujasiri na kuwa gado kamili. Mtaka kunidhurumia upite kwake kwanza. Mungu wangu halali, ana ulinzi mkali.
Ndio maana naringa, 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 naringa.
Naringa.
Tulieni jamani, tulieni jamani. Jamani,
Umekosa
Tena sana. Ay, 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 jamani. Leo mko na site.
tena sana.
Mnamaliza gumzo mkienda wapi?
Tuna mahali tunaambiwa tuna mahali tunaenda, tunaelekea
kuna mahali tunaonana nyuma ya tent.
Sawa sawa Jamani, mtazamaji, karibu tena sana katika awamu yetu ya pili ya Gumzo la Sato, na hii leo tumebarikiwa sana na wageni mashuhuri.
Kanani. Kweli.
Sami Brian Brayo yupo ndani, Julio Supercharge yupo ndani na Winfred Wanjiku, ukipenda pia DJ Wiwa yupo ndani ndani ndani. Chai umewapeleka vizuri?
Vizuri sana.
Na, si wewe Bikazo, ni wageni.
Na ha?
Sawa, chai ilikuwa sawa? Ilikuwa salama. Sasa turudi katika mdahalo wetu jamani, kwa sababu hii leo mtazamaji wangu tunazungumzia swala zima la waishio na ulemavu, lakini wamenijuza kwamba Frida, sisi si walemavu, sisi hatutaki kuonewa huruma, sisi tupo sawa, sisi tupo noma kabisa. Sami, we ni kitu gani ambacho huwa ukiona kama watu wanakuangalia sana ama wanaona kana kwamba huwezi kufanya jambo, unasikia uambie nini?
Yes. Yeah, maybe kuna kitu ambayo sijasema. I also do bake cakes na miguu. Lakini yeah, I do bake cakes na miguu na ni kitu ambayo that I learned from my mom.
Really?
Mamangu, yeah, nikiwa mdogo nilikuwa namwangalia akipika pale nasema, "Mama, hata mimi nipatie mayai, nipatie mayai, nipatie unga."
Uka
Na bake
Na
bonde bonde.
keki.
mguu, na mguu, yeah.
Ehe.
Alafu for me I like documenting what I do. Ndio pia mtu ambaye ako pale ako na swali, at least anaridhika, ah, kumbe Sami enyewe ni kweli anafanya. Kuna jambo ambalo umeniambia kuhusu kuangalia. There was a time I was, nimekumbuka nilikuwa naenda kushop for a suit in town. Na alafu and then I saw somebody who is ambaye ako disability pale chini. Wale wa unajua wale wa street wale.
Naam.
Yeah, wale wa kuomba. Huyo jamaa I happened to make eye contact na huyo jamaa na nikaona ameanza kulia. Deep down tu kuongea, lakini nikajiambia, akaona kama jamaa ako hivi kama mimi na jamaa amejikubali na najituma, mbona mimi nisi kumbe mimi pia kuna jambo.
Kweli.
Lakini speaking of that, I can bake, yeah, and also I can yeah, mi chora, mi play piano na miguu, ile piano kabisa.
Kwa hivyo yani wewe mguu wako ndo kila kitu.
Mguu wangu ndo kila kitu. Na kuna watu ambao huuliza kama this right leg is functional.
Aha.
This right leg is so much functional.
Ah.
Inafanya kazi kabisa. Hata ile kuogelea naogelea, hii inapiga maji kupiga.
Naam. Aha.
Hata kuna mtu ashaijua akasema uko na propeller wewe. Uko na propeller.
Na kuna swali ambalo nataka kuuliza na kidogo sijui how it's gonna sound, lakini swali ambalo pia nimeona watu wamekuandikia katika mitandao ya kijamii, wanakuona ukipika ukitumia miguu.
Yeah. Okay. Yes.
Sasa hivi umesema una bake ukitumia miguu, hygiene ya huo mguu.
Yeah. Yes. That's a good question.
Ehe.
That's a good question.
Na
Actually, I do sanitize. Hata kuna video I did with my bro Julio. Tulikuwa tunakula cookies. Hii iko pale mtandao. Julio akaniuliza, "Sami,
Okay, za kawaida lakini.
okay. Ehe, kule akauliza.
Ameclarify. Na nitakula ya mguu."
Osha miguu.
Yeah, when for myself usually mimi kuna ka sanitizer. Yeah, because I
Aha.
Oh.
go na pia hygiene ya maana.
Kweli.
Naam.
Alafu mostly na for sengine niko na njaa, just want a snack kukula. Na huwa tu usinipange tu hapa nijifanyie maneno. Na katakata nyanya na mguu, kitunguu na mguu.
Naam.
Yani mambo yote ni mguu yani.
Naam. Naam, Julio, kidogo kazo, najua tutakuja kwako tu kwa muda usio mrefu. Julio, sasa wewe ni kazi gani ambayo unafanya hivi sasa ambayo inakupatia kipato?
So I think nikijiintroduce si kusema professionally mi ni wakili.
Ah. Pigeni makofi jamani.
Lakini
Wewe.
yeah, so nilifanya litigation for 2 years, sikuridhika kwa sababu nilikuwa nataka career yangu ikuwe ni ya kubadilisha maisha ya watu wengine. So saa hii niko kwa the non-profit world. I work na organization inaitwa Enable. Mi ndio head of advocacy, legal department na department inaitwa Computer Assistive Technology.
Naam.
So that's my 8 to 5. Lakini kazi zingine pia zote mimi hata ukiniita mjengo na mbaya sana.
Utapiga tu. Unajua kuna mtazamaji ambao ameungana nasi hivi sasa na anashindwa ni kipi ambacho kinaendelea hapa. Huyu Julio ambaye amesema kwamba yeye ni wakili, ni pia ni dereva asiyeweza kuona, kuna changamoto ya kuona. Sami Brian pia amelemaa miguu na pia vile vile DJ Wiwa amepooza mwili. Kwa hivyo mtazamaji, usije ukapotea ushangae jamani tunazungumzia nini. So ni cerebral palsy kwa DJ Wiwa. Na tukikuja kwako Wiwa, hii kazi ya DJ mami, do you do it for fun ama pia unaingia maeneo unapigia watu mziki wanakulipa? Hebu tuambie.
Wananipa.
Oh, wanakulipa?
Hiyo. Mimi ni professional.
Aha. Wewe ni oh, wewe ni DJ professional. Aha.
Mimi na kazi lakini sana sana kwa president.
Oh.
Mi naenda kazi, lakini sana sana corporate events.
Corporate events.
Yeah. So mimi coffee because hao wengine
Kwa nini alichagua corporate, dada?
Cause
Wanafuata.
wasema
hao wengine lazima kazi ya 8 to 5 ama kila siku anahitaji kwenda na mtu. Na ukimwambia since anakuja na msaidizi, itabidi umlipe mshahara watu wawili. Unaona budget imekuwa mingi sana.
Lakini corporate wanafika bei.
Corporate wanafika bei.
Ehe. Roughly tu labda takriban kama Bikazo hapa amewaita harusi ama Salim hapa mpiga picha yetu nasikia iwaoa kesho, amekosa DJ, tuseme amtaki huyu, ni kama pesa ngapi?
Saa hii tuna rate yake kuanzia 60,000 kwenda juu.
Aha.
Ina watu wengi, inaenda ikipanda, ikifika mahali tunaanza kucharge na dollars.
Aha. Na dola. Alright. Haya, tunaifungulia zamu sasa kwa wananchi.
Hata DJ wakifanya nini, mi nafanya MCing for corporate.
Kwa hivyo nyinyi ni marafiki.
Mimi ni motivational speaker pia. Mimi I do motivational speaking. Yeah.
So tunakuja kama package.
Kwa hivyo kama ni harusi, tuko na motivational speaker,
Sasa 60 60 60.
Yeah.
Tuko na MC
tuko na MC hapa,
Yeah.
na DJ.
alafu tuko na DJ.
Yeah.
Jamani, inaleta raha sana.
Hauhitaji kitu ingine.
No.
Alafu DJ wanakuambia mimi siwezi, unaringa.
Alafu tuko na mama wa keki. Alafu tuko na mshonaji wa nguo. Tushamaliza jamani. Alafu tuko na mchungaji. Haya, sasa zamu nimefungua rasmi. Kama kuna mtu yoyote ambao kuna swali ama anataka kusema kitu tu. Kaka, naona umeshikilia mikrofoni jamani. Mwambie jambo. Iko wazi, ehe.
Kwa majina ni Clement Mbwela na nimefurahia maana wanasema kwamba usione kwamba mtu hawezi, kuna uwezekano na imenitia nguvu na moyo.
Naam.
Kwa hivyo lile jambo nitasema tu, pia wale ambao wako pale nje pia nao wajipatie moyo, wajipatie nguvu, sio kwamba ndio mwisho.
Naam.
Na jinsi nilivyosema kwamba kwa majina Clement Mbwela, pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na niko katika YouTube.
Aha. Ah.
Kwa hivyo mbarikiwe.
Ehe. Haya, tutatafuta jamani, tubarikiwe.
Amen.
Ehe, kuna kaka hapa yataka kusema jambo haraka upesi. Naam. Ehe.
Kwa majina naitwa Ali Prince. Mimi ningependa kusema wananitia moyo kabisa kwa sababu naona vile wanafanya na mimi niko na uwezo, niko na mkono, niko na mguu, inani encourage, inafanya nione naweza fanya bidii kama wanafurahia
Naam. Ni kitu gani ambao umetamani sana kukifanya na umekuwa hukifanyi?
kukuwa DJ. Kwanza naona DJ huyu mimi mfuatilia sana.
Ala, tulianza kusema nini?
Tunaifungisha hapa hapa.
Kwa hivyo nataka sana kuwa DJ.
Ya DJ huyu mimi mfuatilia sana na mi hupenda vile huwa ana mix. So mi nasema big up sana manzee.
Wow.
Nawapenda nyi wote.
Asante sana. Haraka upesi kaka.
Wow.
Kwa majina naitwa Chris Kiari.
Naam.
Mimi yangu wameni inspire na ninaangalia naona wote wako na maono ya imani, yani vision of faith. Unaweza kuwa hauna macho lakini unaona makubwa. Unaweza kuwa hauna mikono lakini uko na hiyo vision. So wana inspire wengi na Mungu awabariki.
Na labda tu niwaulize, kuna mtazamo gani potofu ambao mnauona kwa jamii na mngependa wabadilishe mtazamo huu?
About disability. Mimi na feel bado kuna stigma. There is still stigma na kuna discrimination.
Naam.
Ambapo mimi personally nikisema mimi nimepitia sana, nimepitia na
Tutakusaidia tu.
ningeweza kusema yes.
Naam.
Nimepitia na ningeweza kusema ya kwamba haikuwa rahisi because mimi nimeundergo bullying. Hiyo mtu anakuja na kushika, nataka kuona sasa utafanya nini. Unajua, kwa sababu tuko na disability, unajua. Lakini for me naweza sema hiyo ni kitu ambayo watu kuna disability wanapitia stigma, discrimination. Lakini na believe as we are the new era of disability, tutakuja na tutafight hiyo na eventually itawezekana.
Kabisa. Tutazungumzia mengi kuhusiana na hilo, na labda pia mtuambie hata katika nafasi ya uongozi ni masuala gani ambayo mngependa kuona yamebadilika.
Okay.
Lakini mtazamaji, pia nilikuuliza swali na tukuuliza, jamani, watu waishio na ulemavu nyinyi mnahisi waonee huruma au la? Tumepita pita tu mitaani na mwanahabari wetu Sylvia, wanasema nini mtaani?
People with disability wafai kuwa kuhurumiwa, and si vile unafikiria, but When we go through education, we learn that disability is not inability. So these people who are disabled, it doesn't mean that because they're disabled, they're not able to do other things. Because in such a case, yenye unapata mtu mwenye ako na disability anavuka barabara, and then you're trying to help them. Maybe a person who is on a wheelchair and you're trying to help them, but in real sense, sometimes they don't need your help. Because actually when you help them, unawafanya feel less of themselves than how they do their things on their own.
Maoni yangu nasema wale walemavu ni wenzetu. Hiyo ni kama maumbile. Kuna wale wanazaliwa nayo, kuna wale wanapata by accident, na hatuwezi wajudge juu hiyo ni mpango ya Mungu. Tukiwa hapa duniani inafaa tuwapende kama wenzetu, wasione wao wako kando na sisi tuko kando, wale tunatembea. Tunaomba ukiona mtu kama huyu, hata kama ana cross barabara, msaidie kucross barabara apite. Usimwache juu unaona ati ni mlemavu nini. Hiyo ni maumbile tu waliumbwa nayo na si kupenda kwao.
Me, I don't feel like we should pity them because some are looking for money. You know, it's Nairobi. Si kila mtu. Okay, I know, I'm not saying it's bad to help them, but literally wengi wanatafuta pesa.
Kuna walemavu, by the way, they work. Ako kwa wheelchair but anaenda kazi. Kuna mwingine ni mlemavu kama mimi, angalia kama mimi, my hand is
Ndizo semi hizo ambao wamesema mtaani. Sijui kama zimewatia nguvu, mnajihisi kana kwamba wamesema ukweli, sivyo? Bikazo, katika hiyo hali ya kumalizia malizia, una lipi la kusema?
Kuna jambo haswa tukiwa kule nikiwaandalia chai, si yangu, ilikuwa yao. Sasa wakawa wananieleza wakasema kweli wamepitia mpaka jirani za kina Julio, mzazi hata si mtoto, watoto walikuwa wanacheza naye vizuri, lakini mzazi wao akatoka akasema msicheze naye atawaambukiza laana ya upofu. Sasa anasema lilia sana. Sasa mimi kitu ambacho nataka kukifanya leo, japo sijawahi kifanya, akasema usituambie hapa, nataka ukifanye tukiwa katika TV. Kwa sababu umesema kesho ni birthday yako. Sasa sema namba yako uone upofu wangu na ulemavu wangu, tutakutumia pesa. Hawa huyu haoni na huyu, lakini wamesema wote hawatatuma pesa. Kwa sababu ya hiyo mimi sijawahi, kwa simu yangu mimi nawapa namba na watume.
Wanatuma pesa wapi?
Kwa hivyo namba yangu ni 07.
Tunatuma zamani.
Unataka kuisema hewani kweli?
Wacha niseme tu kwa leo kwa sababu yao.
Tutaifanyia kando kwa sababu ya muda. Mwelekezi anasema tutafanyia kando kwa sababu ya muda.
Haya, haina shida, haina shida.
Kwa hivyo unataka pesa kutoka kwao?
Yani tuone vile wanafanya. Umeelewa lakini?
Ichanganye changanye basi, wasitume pesa hapo.
Haya. Si ati kwamba nataka kuifanya hivyo ndio muone kuwa si ati kwamba ni hawawezi, wanaweza.
Wanaweza.
So unaona kama huyu ameshika simu na mnaona mnasema haoni, anaona.
Haya.
Huyu naye amesema mguu wake unafanya kazi vizuri sana bila wasiwasi. Kwa hivyo tusikae tukawaona ni kana kwamba hawajiwezi, hawafanyi nini.
Haya.
Tafadhali, kama kabla hujafa hujaumbika bado, wacha kudharau mwenzako, wacha kujiona huna maana, ama wacha kujipiga kifua.
Tumekuelewa Bikazo. Kabisa.
Afadhali uwe na kumbukumbu kuliko maarufu.
Asante sana jamani. Mtazamaji, tulikuuliza neno fifili la maanisha nini? Wanasemaje mtaani? Neno fifili la maanisha nini? Nani ako na jibu hapa? Ehe. Hali ya wasiwasi. Ehe, Bimcheshi, haraka upesi.
Ni ile hali ambao mwili haujakuwa sawa kabisa.
Haya, wacha tuone jibu jamani. Ni hali ya kupooza mwili au viungo, ndio jibu la neno fifili.
Kupooza mwili au viungo.
Haraka upesi tukimalizia. Julio, unasema nini tukienda nyumbani?
Yeah. Mimi nilifikiria fifili ni pilipili lakini ni sawa.
Ehe, wosia wako kwa vijana?
Naweza sema kwa venye umetuona tunajituma. Mwenye ako home maybe uko na disability ama unaona watu wenye wana disability, tunachukia sana sympathy na pity. Wewe tupatie opportunity tukuonyeshe. Ukisikia Samia anachora, mpatie hiyo opportunity ya kuonyesha anaweza chora. Ukisikia anaweza MC ama anaweza fanya influencing.
Unaangalia opportunity gani kwa MC?
MCing, I do modeling, nafanya influencing, brand influencing, brand ambassadorship.
Naam. Naam.
Nimepanda Kilimanjaro juzi, so you can also go to my website.
Wow. Aha.
Yeah.
Haya, twende kazi Sami.
Mi personally naweza sema, speaking generally about disability, wazazi na pia ambao kuna disability, jikubali. Kujikubali inakuwa the first step hata before ufanye kitu kingine. Na apart from kujikubali, mjua kwamba kuna jambo ambalo Mungu amewapatia waweze kufanya. Mimi mkiniona hivi, mimi bado mimi huandika na mguu nachora na hizo vitu zote nimesema nafanya. Kwa hivyo wanafaa wajikubali, wajiaccept na wajitume na wajue ya kwamba hakuna mtu wako. Hii maisha watu watakusupport, lakini it needs to start within. Na kila mahali inaitwa Sammy Brayo. Everywhere.
Ehe.
Kita unajua kuna watu wengine maybe kuna maswali zingine mo. Wakisearch tu Sammy Brayo kila mahali wataweza kunipata.
Na watakupata. Aha.
Yeah.
Sammy Brayo, nakupatia changamoto.
Yes.
Ukifika nyumbani anza picha yangu na pacha wangu, na bila shaka tutakulipa kwa hilo.
Asante sana.
Julio, tukitengeneza hafla ya The Duo, tumeisema rasmi kwamba wewe ndio utakuwa mfadhili wetu, naye DJ Wiwa bila kufikiria mara mbili utakuwa DJ wa The Duo.
Wewe
Mmesikia? Kwa hivyo mkiona watu wengine fanya nini, mtuulize maswali. DJ Wiwa, tukimalizia kabisa, unataka watu wasikie nini kutoka kwako mama?
Ningetaka kuambia kuwa mlemavu haimaanishi wewe sio binadamu.
Kwa mlemavu haimaanishi wewe si binadamu.
Yeah.
Aha.
Usiniambie hata wewe nani mlemavu unafanya hivyo, hata unaongeza ukiniongeza nitakurudishia.
Aha. Oh, akikuongelesha na wewe unamrudishia.
namrudishia.
Huyu DJ Wiwa ni hatari sana huyo.
Kaende kaende.
Yeah. Watu wamezoea kama
Kuwazoea.
uko online watu wanakuja kubuli au ukimrudishia anauliza hata wewe
Online. Ah. Aha, cyberbullying.
unakuja kunibuli ukifikia sitaongea.
Ah, wanakwambia wakifikiri wewe hautaongea.
Unamrudishia.
Aha.
Sasa wakikuzoma
Nitakurudishia.
Ah.
wazome.
Na wazoma pia. Hiyo ni nzuri kwa sababu pia anajiamini. Ah, sawa. Tunafahamishwa kwamba muda wetu umeisha jamani.
Yeah.
Wiwa, watu wakupate wapi? DJ Wiwa katika mitandao.
DJ wa kila mahali.
Ah, DJ Wiwa kila mahali.
Yeah.
Tupe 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 DJ Wiwa.
Asanteni sana jamani, asante sana Sister DJ Wiwa, you doing an amazing job kwa fan wake number one. Mimi umenibamba tu. Vile akiweka ngoma wewe ndo wa kwanza na unacheza. Mtazamaji, hatuna la ziada kufikia hapo, tunakafunga ndani ya Gumzo la Sato. Gumzo hoye!